Kwa mafunzo tuliyoyapata hapa, kwanza tumejikita katika kutumia nguvu kazi, yani rasilimali watu na sio mitambo kama tulivyozoea kwamba tutakapokuwa tunatengeneza barabara lazima tutumie mitambo, lakini la hasha, kuna barabara hizi za changarawe kama barabara zetu za mitaa, barabara zetu za halmashauri, lazima tutumie changarawe kwa ajili ya kurahisisha usafiri na vitu vingine ambavyo vinatusibu sisi wananchi. Kwa mafunzo tuliyoyapata hapa ICOT Mbeya, tunashukuru kwa kutuangalia sisi wanawake, kwa sababu mwanzo tunajua kwamba hizi kazi ni za wanaume, lakini la hasha, ICOT imetuthibitishia kwamba hata sisi pia tunaweza, na ndio maana imeleta hiki kitu kwetu kusudi kwamba tupate kujua na itusaidie sisi kama wanawake tuweze kufikisha hiyo elimu kwa watu wengine pia waliopo nyuma yetu, ili tuweze kukamilisha zoezi zima la utengenezaji wa barabara za changarawe kwa kutumia nguvu kazi watu.
Tupo hapa kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa kweli toka tumeanza haya mafunzo tunaishukuru serikali yetu na wakufunzi wetu wakati tuko hapa chuoni wametufundisha na wametufungua, wametupa mwanga wa kuweza kujua kwamba kama wanawake tuna uwezo wa kutengeneza, kufikia viwango vya kutengeneza barabara. Kwa ujumla tuna uhakika, nina uhakika kabisa tukitoka hapa tutakuwa vielelezo kwa wanawake wenzetu huko tukifika. Na zaidi ya yote tunaomba serikali yetu hasa kwenye kundi la wanawake, kama serikali ilivyotuona iendelee kuongeza jitihada zaidi kwamba wanawake wengi nafasi kama hizi zinavyotokea, mafunzo kama haya yanavyotokea, wanawake wengi wapate taarifa waweze kujifunza kutumia kufanya shughuli kama hizi za utengenezaji wa barabara kwa kutumia nguvu kazi watu.
Mafunzo yametuelimisha sana. Ndani ya mwezi mmoja tumepata vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia tutakapoenda huko kwenye jamii zetu, hasa kwa upande wa wanawake. Hizi kazi wengi walitegemea ni za kiume, lakini sasa hivi wanawake, nashukuru serikali yetu imeunganisha wanawake sasa hivi na walemavu, hizi kazi nazo wanazifanya.
Kushukuru chuo cha ICOT Mbeya kwa elimu fupi ambayo ametupatia. Ni elimu ambayo kwanza imetupanua wigo wa vijana kujua kwamba kumbe kuna sekta nyingi ambazo tunaweza tukashughulika nazo na tukafanikiwa. Lakini pia elimu ambayo ametupatia sio sisi tu vijana ambao tumefika hapa, pia sisi tutakuwa ni kama walimu wa vijana wengine ambao wapo mtaani, kwa sababu ni elimu ambayo unatumia nguvu kama kijana. Kwa hiyo na hakika sisi tutatumika kama walimu au icon kwenye jamii kuwaelekeza vijana wenzetu. Shauri vijana wenzangu watumie fursa, kwa sababu ni fursa adhimu na wala sio mbaya, ni nzuri sana. Kwa hiyo nakaribishwa hapa ICOT Mbeya kuja kupata mafunzo.
Wakandarasi, watu binafsi na vikundi vya wanawake na vijana. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ambayo leo utapata fursa ya kuyahitimisha rasmi yameshirikisha kozi namba 26 na kozi maalum ya vikundi. Kozi hizi zimeenda kwa pamoja kwa maana kwamba tulipoanza kozi ya namba 26 tarehe 4 Oktoba, tukaonelea ni vyema tukaanzisha kozi nyingine ya vikundi tarehe 15 ili wakati wa kufunga tufunge mafunzo haya kwa pamoja na tupate fursa ya kutumia site moja ili kupunguza gharama. Kwa hiyo ndio ilikuwa concept ya kuwashirikisha hawa watu pamoja. Na jumla yao hadi sasa waliofuata mafunzo haya kama ulivyoeleza hapo awali ni 27. Mafunzo haya lilikuwa ni kujenga na kuimarisha uwezo wa taifa katika kutengeneza na kukarabati barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Aidha, kuwajengea uwezo washiriki ili waweze kutoa mchango katika kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Uwezo wao umejidhihirisha pale ambapo uliwasikia wao wenyewe bila kusaidiwa na wakufunzi, wakieleza stage mbalimbali walizotumia ili kujenga kile kipande cha mita 550 cha barabara. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha vile vile kukuarifu wewe kuwa na wageni wetu wote kuwa kikundi cha washiriki wa kozi hii kwa ujumla kimeonyesha bidii kubwa ya kujifunza.
Pia wote wameonyesha hali ya kujituma na wamekuwa na uwezo wa ubunifu katika kutekeleza kazi walizokuwa wakipangiwa kuzifanya na wakufunzi wao. Wahitimu hawa wamekamilisha mafunzo ambayo yanawawezesha sasa kusimamia na kufanya ukarabati wa matengenezo ya barabara za vijijini zilizo nyingi zikiwa zinahudumiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Hivyo, ikiwapendeza, tunaomba wahitimu hawa wapewe kipaumbele na taasisi husika, kwa maana wakala wa barabara TANROADS na wakala wa barabara TARURA, mara tu watakapokuwa tayari kwa kazi za matengenezo ya barabara, ili waweze basi kuendeleza na kusambaza elimu ya ujuzi waliopata kwa wananchi wengine kwa kujenga na kuimarisha na kutunza barabara zetu. Kwa maana kwamba hata ombi lao lililotoka hapa la kusema wizara sasa ihimize hizi taasisi au wakala wa barabara uweze kuhimiza sana kuwachukua hawa waweze kufanya kazi za barabara kwa kutumia nguvu kazi watu, ili kuweza kushirikisha makundi mbalimbali ya jamii na mwisho wa siku kuweza kuongeza kipato chao. Itakuwa ni jambo la muhimu sana kwa wizara kulisisitiza.
Zimezingatia utaalamu na ubora wa kazi ambao ni wa hali ya juu. Hii ni dhihirisho kuwa kama utaalamu huu ukiendelezwa na kusambaa nchini, barabara zetu nyingi zitaimarika katika kiwango na kuondoa zile changamoto za kupitika kwa kipindi chote cha mwaka. Bado sisi tuna vijiji vingi ambavyo vina changamoto ya miundombinu. Kila mwaka halmashauri wanatumia fedha nyingi, wanamwaga vifusi, lakini mvua ikija inaondoa. Kwa hiyo ni hela zile ambazo za wananchi zinaondoka. Lakini kama tukiwa na utaratibu wa halmashauri mbalimbali, makampuni mbalimbali, serikali za vijiji wakatuma wataalamu wao katika chuo cha ICOT, tukapata wataalamu ambao wakirudi kule watashirikiana na wananchi pamoja na halmashauri husika, wanaweza wakatumia gharama ndogo na tukawanufaisha wananchi, wakanufaika kusafirisha mazao yao katika kipindi cha mpito. Kwa hiyo nitoe fursa hii, ni fursa, naomba tena nichukue fursa hii kuwapongeza wakufunzi na wahitimu kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwawezesha vijana wetu kupata ujuzi huo. Wito kwa halmashauri mbalimbali kuhakikisha kwamba tutumie fursa za uwepo wa chuo chetu hicho katika kujenga utaalamu wataalamu wetu wa ujenzi ili kuweza kusaidia kuondoa changamoto katika miundombinu yetu. Ndugu washiriki, imeshatoa hiyo liwe, kilichobaki ni utashi wa hizi mamlaka zetu, TARURA, halmashauri, kuona kwamba kuna umuhimu wa kushirikisha makundi haya, na halmashauri zitakuwa na confidence za kutoa kazi hizo kwa vikundi ambavyo vimesajiliwa, ikiwa vijana wengi watawezeshwa kuja kushiriki katika mafunzo haya. Ni ngumu kidogo Mheshimiwa Diwani kuishauri halmashauri kuwapa vijana tu wamejikusanya, kuwapa fedha za miradi ya kurekebisha miundombinu ikiwa hawana mafunzo stahiki. Kwa hiyo kwa kupitia Mheshimiwa Diwani aweze kutoa changamoto katika mabaraza yetu kuhakikisha kwamba tuwezeshe vijana wetu katika maeneo kama ile mikopo ya 10% tunavyohamasisha, lakini pia tuhamasishe watu halmashauri, wananchi wawape fedha, wawagharamie vijana ili waweze kujiajiri. Kama vijana watakaa hapa wiki 10, kapata certificate yake, wanarudi katika halmashauri yao husika, wanaunda kikundi chao. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais ametoa kila jimbo walipewa milioni 500 nadhani kwa ajili ya kushughulikia changamoto za sasa. Zile milioni 500 zikigawiwa katika kata zile, na kama kwenye kata kuna vijana ambao wamepata mafunzo hayo, inaleta natija, itasaidia kuondoa changamoto za miundombinu, lakini vijana watapata kipato, na hapo tutakuwa tumepunguza ile changamoto za ajira. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yanaenda kwa pamoja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.